Kazi nyingi singeweza kuokoka peke peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka peke peke yako Mwokozi. Ndani ndani yangu sina kitu, naona zeka msalaba uchi uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, nemo chafu nioshe. Wewe Mwokozi wangu, nemo chafu nioshe. Wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa yangu mbele mbele ya mfalme wangu, kama mwamba uliopasuka, nije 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 ndani yako, mwamba mwamba uliopasuka, nije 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 ndani yako, ndani ndani yangu sina kitu, nao shika msalaba, uchi uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, nemo chafu ose, wewe Mwokozi wangu, nemo chafu ose, wewe Mwokozi wangu, nemo chafu ose, wewe Mwokozi wangu, mwamba mwamba uliopasuka, ndani ndani yako nifiche. Mwambie Baba, niko mbele ya uso wako, nimeanguka. Yesu Kristo, wewe ni mwamba uliyepasuka. Nimeshuka kwako siku ya leo, nijifiche ndani ya damu yako. Wewe ni mwamba uliyepasuka. Nimeshuka Baba, upate kuniosha. Nimeanguka, upate kuniosha Baba. Umwambie Baba unisamehe, umwambie Baba unisamehe, umwambie Baba unikubali, umwambie Jehova nimeshuka kwako Baba. Umwambie wewe si mwepesi wa hasira Baba. Ambia Baba wewe si mwepesi wa hasira Baba, ni mwingi wa neema. Umwambie Jehova nimeshuka Bwana. Ambia Jehova nimeanguka. Umwambie Baba nimerudi kwako. Umwambie mwana wa Israeli nimerudi. Rehema yako ikatembee nami, msamaha wako mzito ukatembee nami, msamaha wako mzito ukatembee nami, rehema yako ikatembee nami Baba, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Hakika wewe ni Baba, hakika wewe ni mtetezi.
Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Yesu, Bwana tusamehe, Bwana utuhurumie, usihesabu wingi wa makosa yetu, usihesabu wingi wa madhaifu yetu, tunapotushika Bwana mbele zako, rehema zako ziwe nasi Bwana mchana wa leo, katika jina la Yesu.
Neema ni yako na uweza ni wako. Nani kama wewe Jehova? Unaitosha na kuenea. Katika jina la Yesu. Kupitia utukufu na heshima. Katika jina la Yesu. Amen. Tufungue Biblia yetu kwa dakika chache tusikie neno la Mungu. Wakorintho wa kwanza 11:23.
Wakorintho wa kwanza 11:23, Biblia inasema hivi:
Yes.
kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi,
Kwa maana hii nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi.
ya kuwa Bwana Yesu usiku ule
Kwa kuwa Bwana Yesu usiku ule,
alitolewa,
rudilia hapo mzuri, nataka unielewe mzuri.
ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa,
Kwa kuwa Bwana Yesu hiyo usiku akatolewa,
alitoa mkate,
alitoa mkate,
naye akikisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu.
naye akisha kushukuru akaumega, akasema, aha, amen. Achia hapo, rudi hiyo 11.
Amen. 11
10. Enda ku 10.
10 inasema hivi,
10, chukua 15.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 15, Biblia inasema hivi: nasema kama na watu wenye akili,
15. 15. Nataka usikie mzuri. Sikia, Paulo hajasema na watu wasio akili. Anasema na watu wenye akili. Aha, ya kwamba nini?
lifikirini ninyi ninalo,
Aha.
lifikirini ninyi ninenalo. Amen. Lifikirini ninyi ninenalo.
Aha. Sikia, Paulo, asante, asante sana. Mnipatie dakika 10 ya neno. Paulo akasema hivi, siku hiyo usiku ule Yesu akatolewa. Hiyo usiku akatolewa na akatoa mkate akaimega. So katika 11 akatuambia hivi. Hii neno alituambia hapa, akakuja kuambia hivi. Anasema na neno na watu wenye akili. Yaani kuna watu wenye hawana akili, lakini ananena na watu wenye akili. Anasema lifikirini ili neno. Neno gani tufikirie? Usiku ule Yesu alifanya nini? Tukue pamoja. Usiku ule Yesu alifanya nini? Yesu alitolewa. Kwa nini inafaa kelele hivi? Mfunge magita yote kwanza. Lifikirini neno hilo ambaye Yesu alifanya nini? Yesu alitolewa. Sasa unipatie dakika 10 nikuletee somo inasema ya kwamba usiku wa mateso. Usiku Yesu akawaambia mitume, akawaambia hivi, enendeni Yerusalemu mkaniandalie Pasaka kwenye chumba cha juu. Enendeni Yerusalemu mkaniandalie Pasaka kwenye chumba cha juu. Acha nichanganye Mkristo moja kidogo. Katika ulimwengu wa mwili, aliyemtoa Yesu inawezekana ni Pilato, inawezekana ni Herod, na inawezekana waliyemuua Yesu ni askari wa Kiyahudi. Lakini katika ulimwengu wa roho aliyemuua Yesu ni mitume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho aliyemuua Yesu haikuwa askari wa Rumi, wala haikuwa Herod, wala haikuwa Pilato, lakini waliyemuua Yesu ni mitume. Why walimuua Aliyemuua Yesu ni mtume. Maandiko yanasema kwamba Yesu akawaambia katika Luka 22, akawaambia nendeni Yerusalemu mkaniandalie Pasaka kwenye chumba cha juu. Wao alimwambia nendeni mkaniandalie Pasaka. Nirudi katika mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ile utaanza kusoma yote. Maandiko yananiambia kwamba hapo wakati wa kale taratibu ilikuwa ni kwamba ukitaka kutoa dhabihu ya dhambi zako lazima ulete ng'ombe, mwana ng'ombe, uende naye mahali palikuwa pa kuchinjia, mwenyewe ushike kichwa cha ng'ombe.
Sijui kama mtu ananielewa.
Ushike kichwa cha ng'ombe kwa hiyo madhabahu na umchinje huyo ng'ombe mwenyewe, sio kuhani atamchinja.
Mambo ya Walawi ile ukianza moja hapo tena.
Sio kuhani mwenyewe atamchinja, lakini mwenyewe utachinja huyo ng'ombe, kisha kuhani atakuja achukue tone ya damu ya hiyo nyama, enda weke kwa pembe. Mapembe yalikuwa mule ndani kwenye hema ya kukutania. So aliyekuwa na ua sadaka alikuwa kuhani. Aliyekuwa na chinja sadaka ya dhambi zako ilikuwa ni mwenye dhambi
mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Taratibu ilikuwa ni kwamba ashike kichwa cha ng'ombe na achinje hiyo damu inatoka, ndio kuhani atabeba hiyo damu
aende kwa ng'ombe. Kisha baadaye atakuja chukua mafuta na mengine, enda uchome ndio alafu umwendee Mungu.
Sasa maandiko yanasema kwamba Yesu akakuja. Okay, ilibidi hiyo sadaka iende kwa madhabahu. Sasa wakati Yesu akawaambia enendeni mkaniandalie Pasaka, na wakati walifika Yerusalemu wakaandaa kwa Pasaka, lakini maandiko Paulo anakuja kusema ya kwamba usiku ule, ni hiyo usiku Yesu hakutolewa mchana.
Sijui kama mtu ananielewa.
Yesu hakutolewa mchana. Mchana ilikuwa ni kukamilisha, lakini maandiko yanasema kwamba Wakorintho wa kwanza 11 hapo 3 inasema kwamba usiku ule Yesu alifanya nini?
Yesu alifanya nini? Tuko pamoja ama niache mic? Niko nasikika?
Usiku ule Yesu alitolewa. Yesu akatolewa usiku.
Sasa nataka nikupe ufunuo kidogo.
Why Na kwa nini ilifanyika usiku?
Yesu alitolewa usiku?
Maandiko yanasema kwamba kila mwenye dhambi ilibidi mkono wake ushike nini? Ushike sadaka yake mwenyewe.
Kila mwenye dhambi ilibidi ashike nini? Sadaka yake mwenyewe ikichinjwa. Haleluya. Sadaka yake mwenyewe akichinja.
Yesu akakaa na mitume. Walipokaa na mitume, katika macho ya mwili tunaangalia kwamba kulikosa kitu kimoja, kulikosa kuhani. Ili kuhani aje akamilishe sadaka, kwa sababu kama utakubaliana na mimi, mwili ama mkate ambaye ilichinjwa hapo ilikuwa nini? Yesu aliwaambia ni nini?
Yesu aliwaambia ni mkate ni nini?
Mwili wangu. Aliwaambia divai ni nini? Damu yangu. Orke, damu haiwezi katoka mwili bila nini? Bila kuchinjwa.
Haleluya.
So ilibidi iwe usiku ya ufunuo kwenye meza. Sasa ilibidi Yesu aje. Ilibidi waachie.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sasa Yesu akakuja akawaambia hivi, hiyo usiku mwandaa Pasaka, na Pasaka ikaandaliwa. Yesu akachinjwa hiyo usiku. Lengo ilikuwa ni kwamba mitume waguse kwenye sadaka, kwa sababu Yesu alijua kwamba akikufa kwenye msalaba mitume watakimbia, watu watakimbia, hakuna mtu atasogea kushika mwili wa Yesu. Na ni kweli, wakati Yesu alikuwa anakufa, nani alimsogelea mshike? Sasa ilibidi mambo yote ipate kumalizikia usiku.
Wacha nimeambia kitu moja.
Hapa mwenye angefanya hiyo kazi
ya kuchukua toni ya damu kumimina kwenye pembe ilikuwa ni kuhani.
Okay, tukiangalia hapo kwenye mitume palikosa mtu mmoja ambaye aliitwa kuhani. Lakini acha nikwambie, katika ulimwengu wa ufunuo Yesu alizaliwa kwa kabila ya nani? Kwa kabila alizaliwa katika kizazi cha kifalme. It mean alikuwa na damu ya ufalme na ukoo wa ufalme. Sasa Yesu alikuja, ukisoma Waebrania 6 6 6 6 7 7 inasemekana ya kwamba huyu ni kuhani milele kwa mfano wa nani? Yesu ni kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. So Yesu alipokuja, kitu cha kwanza, na ndio maana alirudilia msemo yake, hakukuja kuvunja torati, lakini alikuwa kuijenga torati. Hakukuwa kuivunja, hakukuwa kuvunja hiyo msingi, aliongeza kwa hiyo msingi. Sasa wakati alikuja kulikuwa utaratibu ambaye ilikuwa pale. Sasa Yesu already alikuwa anapata ukuhani kupitia nani? Sitafunua hapo sana. Kupitia Yohana Mbatizaji. Yohana alikuja kuandaa njia. Ni njia gani? Yohana hakuwa na mamlaka ya kumbatiza Yesu. Katika ulimwengu wa roho, Yohana akamwona Yesu akamwambia, sistahili mimi kutoa viatu yako. Lakini Yesu akamwambia kwamba yatatimiaje? So Yesu alikuwa pale kutimiza jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. So hapo kwenye mto wa Yordani, hapo ndipo system ya ukikuhani ilianza kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati Yesu alikuwa na mitume, tayari Yesu alikuwa na deux fonctions. Niseme naongeza ya tatu, alikuwa na two functions. Ya kwanza alikuwa kuhani, ya pili alikuwa mfalme, na ya tatu alikuwa nani? Alikuwa sadaka ambaye ni mwana kondoo. So okay, meza iliwakilisha madhabahu already. Sasa wakati madhabahu ilikuwa pale, ilibidi wachinje kondoo. Wakati walichinja kondoo ambaye ni Yesu Kristo, ilibidi kanisa ishikwe kwenye nani? Kwenye sadaka. Okay, ndani ya Petro mlikuwa kanisa. Haleluya. Ndani ya Petro mlikuwa mimi, ndani ya Petro mlikuwa wewe, ndani ya Petro mlikuwa watu wote. Hapo ndio kanisa ilikuwa pale. Okay, ilibidi kanisa iparticipate kwa kushika kwenye sadaka, kwenye kichwa cha sadaka wakati uko na chinjwa. Sasa na Yesu akachinjwa. Kitu cha kwanza kuhani alibeba, akachukua damu yake. Ilibidi aimimine kwenye pembe. Akatoa, njoo ufunuo ikatoka direct, ufunuo ikatoka ikasema nini? Mara ya kwanza akasema sasa hii ndiyo mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. So usishangae kuona kwamba wakati Yesu alitoka pale alifika msalabani, ilibidi aseme yote imeshakwisha. Yote imekwisha. Kabla Yesu hajawa kuhani alikataa sadaka. Le dit le père. Wakati walikuja moja anarudi, alimwambia nini? Yesu alikuwa hajakuwa kuhani. Wakati walimletea sadaka shukrani alikataa. Alimwambia enda ujionyeshe kwa makuhani. Haleluya. Lakini wakati Yesu alikuwa na ukuhani, ilibidi sadaka ikubaliwe na itimize ile kazi ya kikuhani hapo. Na kamimina damu yake. So usiku wa mateso ni hapo ndipo Yesu alizarauliwa. So usiku wa mateso inaleta utukufu kwa watu wa Mungu. Usiku wa mateso unaleta jina mpya kwa nani? Kwa kina Petro ambaye walikuwa hawajulikani. Wakati wote maandiko yanasema kwamba wakati wote tunashirikia hii meza Bwana, tunafanya nini? Alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tunakumbuka nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka nini? Tunakumbuka usiku ule wa mateso Yesu alipochinjwa. Haleluya. Maana wao hawakupata agizo baada ya Yesu kufufuka, lakini walipata agizo baada ya Yesu kupanda msalabani. So katika maisha yao Yesu alikufa. Acha nikupatie ufunuo moja. Na njoo maana msamaha ya kweli aianze wakati unaenda kuona mchungaji au mtumishi.
Lakini msamaha kweli inaanza katika usiku wa mateso. Wakati ndani ya moyo wako wewe peke unajisikia unasema unakosa amani, nilifanya dhambi fulani, unapiga magoti, kwa sababu mambo yote inaanzia wapi? Kwenye siri. Haleluya. Maana Yesu alitundikwa, alikufa katika usiku wa mateso.
Ni usiku wa mateso ndio inaleta utukufu kwa asubuhi ya furaha. Hautafurahi asubuhi kama hukupitia usiku wa mateso.
Wacha naambia kanisa, usione mwenzako anafanikiwa leo ukaanza kumchukia. Usione mwenzako anaingia katika utukufu ukaanza kumchukia. Aujue ni meza ya maumivu gani aliyoikalia. Haleluya.
Aujue usiku wa maumivu gani aliyopitia. Aujue ni usiku ya aina gani alivyoteseka huyo mtu. Kuna mtu njoo umuone jinsi alivyo leo, magoti imeshakuisha.
Haleluya.
Kuna mtu njoo afikie utukufu.
Bien-aimé,
Njoo kanisa ijengwe leo, uingie useme ya kwamba kuna karo, kuna nini, kuna gharama.
Kabla ya kupiga mtu vita juu ya utukufu alio nayo ama mafanikio alio nayo, uliza kwanza ni usiku wa aina gani alipitia. Kuna watu wana ushuhuda, kuna watu wako na pasee, akikwambia nayo hapa unasikia machozi yanatoka. Haleluya. Kuna watu hapa tuko tunakaa, kuna watu walirudilia kwenye mlango ya kaburi, hanarudia, Mungu alimrudisha. Kuna mtu alilala njaa, akajinyima, akateseka, akajinyima raha, akakosa vyote, akadharauliwa, akatukaniwa. Njoo leo ashaini kisi anashaini.
Sasa wakati unamwona leo, usimshikie pale tu, kwa sababu usiku wake alipitia maumivu, na sasa yuko katika asubuhi ya furaha, asubuhi ya mafanikio. Na leo nataka nikutangazia hivi, kupitia hii meza ya Bwana ilete asubuhi ya furaha katika maisha yako, asubuhi ya utukufu katika maisha yako. Meza ya Bwana siku ya leo ilete asubuhi ya kuendelea mbele.
Hii meza Bwana. Haleluya. Kwa sababu tunakumbuka mauti ya Kristo. Mauti ya Kristo analeta nguvu ndani ya maisha yetu. Mauti ya Kristo anatuconnect, anatuboost tusimame tena upya. Mauti ya Kristo yanatufanya tushine tena. Tunahubiriwa leo mchana ya kwamba tuwe na uvumilivu. Haleluya. Petro, vumilia msalabani, utapata agizo. Bwana Yesu asifiwe. Petro, vumilia wapi? Atapata kumjua mama wa Yesu ni nani. Si Mungu atubariki. Mungu atubariki. Naipenda damu ya Yesu, naiamini damu hiyo, bila hiyo damu hatungepata ukombozi.
Naipenda damu ya Yesu, Pale kumeza Bwana tulipata habari
Fungua Biblia. Soma tu
Utakase.
11:25 3. Hapo hapo tuko. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana, niliwapa ninyi ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alilitolewa alitwaa mkate, naye akaisha kushukuru akaumega. Alibeba mkate, naye hii mkate alishukuru.
Bwana mweza yote, wewe ni Mungu Kristo Yesu.
Haleluya. Amen.
Na siku ya leo tunafanya ibada hii kwa matakwa yako Jehova Jireh.
Amen.
Mkate tunaukabidhi mikononi yako, ambao ni mwili wako umepigwa, ambao ni mwili wako umetemewa mate. Baba, tunaweka wakfu mwili huu. Kristo Yesu, ikaachilie baraka, ikaachilie neema ndani ya maisha kila mmoja mahali hapa.
Haleluya.
Baba, tukulapo mwili huu Baba, ikatupatie nouvelle identité, ikatupatie bakia tena mazuri Bwana. Yote vilikuwa viendee kupitia mwili Bwana, mwili ikawezeshe katika wewe so jina tukufu la Yesu Kristo. Tunaomba tunaamini. Amen.
Alipomaliza akasema twaleni mule. Ikiwa moyo wako haiko tayari kupokea chakula hiki cha meza Bwana, unaweza ukatoka nje na ukatengeneza na baadaye ukarudi ukatumia meza Bwana katika moyo ulio safi. Usitumie meza Bwana kwa mazoea. Hii tunakula ni hukumu. Hii tunakula ni mauti ya Kristo, tunashiriki mauti ya Kristo. So unapoikula vibaya yanahukumu maisha yako. Alipomaliza akasema twaleni mule, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Usiku ule akawaambia twaleni mule, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Kwa jina la Yesu Kristo tunakula mwili wa Yesu Kristo. Amen. Alipobeba kikombe akashukuru.
Asante Baba Mungu, maana upendo wako kwetu ni mkubwa zaidi. Kwa mateso yako msalabani, Baba, tumepata tumaini ya wokovu, tumaini ya uzima, tumaini ya ufalme, ahadi za kiroho. Tumeokolewa, tumepata tena Bwana kuunganishwa na wewe katika ulimwengu wa roho. Baba, asante kwa mateso yako, tumemjua huyu Mungu aliyetuumba. Asante kwa mateso yako Bwana. Leo tunashuhudia upendo wako Bwana wa ajabu. Bariki kila mmoja atakayetumia damu hii kama vile ulivyosema kwamba ni mateso yako Baba, iweze kubadilisha mioyo, nafsi, maisha yetu ya kiroho kama kimwili, na ushuhuda ya wokovu kama baraka za kiroho kama kimwili katika maisha yetu. Tuamini maana yote ni kwa utukufu wako, ukiwa pamoja na sisi katika sherehe ya mateso yako. Tunakusifu maana tunafanya hivi, tunakumbuka mateso yako. Utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe, utukuzwe, unastahili kwa wokovu wako kwetu. Asante kama uko pamoja na sisi. Parapanda itakapolia Baba, tusikie sauti na tulaki hewani, kushuhudia kitamalaki itakapotukaribisha katika ufalme. Utatuwezesha ili tuwe na nguvu na ujasiri katika imani, maana peke yetu hatuwezi, lakini pamoja na wewe tunayaweza mambo yote. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Alitoa damu akasema twaleni, ndiyo damu iliyomwagika kwa ajili yenu.
Mbona umeniacha? Aliposema tai aliyapata
Tunakemea damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Amen.
damu na maji kutoka, akalia sana, Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Huo wimbo
Mateso makali
tusimame sote kwa miguu yetu. Maandiko yanasema ya kwamba akawapa agizo, mtakula Pasaka huu mkiwa wima. Akawapatia agizo ya kwamba Pasaka huu Mtakatifu akasema Baba, yaliyokuwa ya magonjwa Baba nda njia, mali ulikataliwa, mitume walikataliwa, lakini Bwana wakula meza Bwana na kuingia kwenye chumba cha juu. Walipotoka watu walikukubali, watu walipata kibali mbele yao. Leo meza hii ikaleta kibali kwa maisha yako. Meza taifa lako Bwana majeshi. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Meza ikaje alama. Asante Bwana majeshi, asante Jehova Jireh, asante Mungu mwenye nguvu zote, asante Holy Spirit, asante Holy Spirit.
Tu es là, Adonai. Tu es là, fils de David. Tu es là, Shiloh. Tu es là, Yahweh. Ah, Sante Bwana. Sante Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ukiwa wima, ukiwa wima katika hali ya maombi, waimbaji wakiimba, ukiwa katika hali ya maombi, mkate na ya Bwana, mwili ya Bwana inapopita, ukiwa katika hali ya maombi, ukiyapokea, baada ya kuyapokea ukiendelea katika hali ya maombi, ukikula mwili wa Bwana, ingia katika maombi, maombi ya kufungua, maombi ya ufungulivu, maombi yenye nguvu wa Bwana. Shilo Baba, tunaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu kwa katika hali ya maombi, mkate iko napita juu yako kwa katika hali ya maombi. Leo Baba anze kukutoa, leo Mungu anze kufungua, leo Baba anze kuconnect, leo anze kupata connection divine, leo anze kupata revelation divine. Ufahamu wako anze kufunguliwa, akili yako anze kufunguliwa, neema ya Bwana anze kugusa maisha yako, macho ya kiroho yaanze kufunguliwa. Leo ukaongea kwa lugha, leo ukaone ishara, leo ukaone ufunuo wa Bwana, leo ukaone ufunuo wa Bwana. Ndio Baba, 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 Baba. Uwezo wa Bwana ukitembea, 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 Yesu Sabaoth. Uwezo wa Bwana ukitembea, uwezo wa Bwana ukitembea, uwezo wa Bwana ukitembea, uwezo wa Bwana ukitembea. Ukimaliza kutumia tunaingia katika maombi. Ukimaliza kutumia tunaingia katika maombi. Haleluya, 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 haleluya. Touche le cœur. Touche Seigneur. Cher Saint-Esprit, cher Saint-Esprit, cher Saint-Esprit, ouvre Seigneur. Fungua, fungua Yesu Kristo, fungua Jehova, fungua Baba, ukafungue Yesu, kafungue Yesu, kafungue Yesu, kafungue Baba, Yesu kafungue milango, Yesu kafungue Baba, kwa neema yako Jehova kwa siku ya leo. Haleluya, haleluya.
Aliyepata Bwana Yesu
Kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Wakalia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mateso makali aliyepata Bwana Yesu, walimchoma mkuki, damu na maji zilitoka, akalia sana. Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Akasema kali aliyepata Bwana Yesu
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako,
maji akalia sana, Eloi, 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 Mungu wangu.
fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Kwako Santo, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Na Saint-Esprit ya Kisii, fungua moyo wako, fungua moyo wako kwa muda, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Naona Roho Mtakatifu akifungua macho ya watu, macho ya kiroho. Naona Roho Mtakatifu akifungua macho ya roho. Naona Roho Mtakatifu akifungua macho ya roho. Naona Roho Mtakatifu akifungua macho ya roho. Naona moyo wako unaanza kufunguliwa leo. Naona moyo wako ukianza kufunguliwa leo. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Ujimimine mbele za Bwana. Naona Roho Mtakatifu akifanya kazi. Naona Roho Mtakatifu akifanya kazi. Naona Roho Mtakatifu akifanya kazi. Ya, naona lugha ikifunguliwa. Naona Mungu mtu akipata gift ya Roho Mtakatifu. Naona zawadi za Roho Mtakatifu. Naona karama ya kupambanua. Naona zawadi za Roho Mtakatifu. Naona karama ya unabii ikifunguliwa. Naona macho ya Bwana ikifunguliwa. Naona macho ya Roho ikifunguliwa. Roho Mtakatifu akitembea. Roho Mtakatifu alitembea. Roho Mtakatifu akitembea. Touche maintenant. Touche maintenant. Touche maintenant. Touche maintenant. Touche.
Maintenant, touche maintenant, touche maintenant, touche maintenant. Fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa. Roho fungue sasa, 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 Roho fungue sasa. Mighty God, mighty God, mighty God, mighty God, mighty God. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, mighty God. Bwana Bwana akitembea, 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 Bwana akitembea. Uwezo Bwana akitembea, uwezo Bwana akitembea, uwezo Bwana akitembea. Ah! Ah! Uwezo. Oui Seigneur, oui Jésus.
Hakika Bwana ni
Wanayetaka, wanaye maono ya kufanya project biashara, wanayetaka kuanzisha biashara sogea hapa mbele. Wanayetaka kuanzisha biashara sogea hapa mbele. Wanataka kupanua biashara, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Naona mkono wa Bwana ukitembea kwa muda huu. Naona neema ya Bwana ikitembea kwa muda huu. Hakika neema ya Bwana ikitembea. Unaye mpango ya kuanzisha biashara ama kupanua biashara kutoka level fulani na kuingia katika level fulani. Inawezekana ulikuwa uone njia, inawezekana milango ilikuwa imefungwa, inawezekana ulijaribu kwa akili yako na shindikana, na ulikata tamaa unasema nimeacha hii biashara. Leo Bwana yuko mahali hapa. Bwana anasema nenda kurestore. Bwana anasema nenda kufungua hii milango. Bwana anasema nenda kufungua. Hakika wewe ni mkubwa. Hakika Saint-Esprit kwa mahali hapa. Roho Mtakatifu kwa mahali hapa. Mungu wa madhabahu haya. Meza ya Bwana ya siku ya leo ikache alama Baba. Meza ya Bwana ya siku ya leo ikache alama Baba, katika jina la Yesu.
Hakika wema na
Sisi
Meza ikafungua milango. Meza ikapandisha. Meza ikapandisha. Meza ikachala.
Roho Mtakatifu, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu. Roho Mtakatifu afanye kazi, afungue milango. Yesu wewe ni Baba, meza ikachala,
Wabariki Bwana. Pesa
meza ifungue milango.
panua
Fungua sasa biashara yake.
kwa jina la Yesu.
Yesu, Yesu fungua kwa jina la Yesu.
Kuamini Jehova kwamba
Yesu Baba, anza kupokea.
utashuhudia jina lako Bwana,
Receive maintenant.
utashuhudia jina lako usiku na mchana, watashuhudia
Receive maintenant. Pokea kwa jina leo. Baba, Baba, Baba. Holy Ghost, Holy Ghost,
sema hakuna
Siku leo nambariki, nambariki Job katika kuingia na kutoka kwake.
pesa Bwana kwa
Leo nambariki anaposimama, leo nambariki anapoingia, leo nambariki anapotoka, leo nambariki chochote.
Leo unanibariki.
Tenda jambo Jehova kwa kanisa lako, tenda jambo kwa watumishi wako, tenda jambo
Bwana wa Mungu mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka uliye nyenyeka kwenye madhabahu.
tenda jambo.
Baba, nimeanguka kwa miguu yako, nimeshuka. Mungu mweza wa yote, wewe ni wa kweli, uliumba mbingu na nchi. Baba, nimeanguka kwa ajili ya kutakaswa kwako, kwa meza hii Baba, kwa mpango wa biashara leo Bwana majeshi yote niliyofunga, upya elimu, upya akili, upya kuwa mpya, anza upya katika jina la Yesu. Mamlaka neema, uwezo leo Baba, namtoa kwa hatua fulani, namtoa hatua fulani. Baba, matendo asubuhi ya baraka, asubuhi ya furaha, asubuhi ya neema ikafunguliwe kwake leo. Anaona mlango leo, anaona Holy Ghost, Holy Ghost.
Asante.
Je ressens la puissance, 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 je ressens la puissance. Touche maintenant, touche maintenant, touche maintenant, touche maintenant, touche maintenant, touche maintenant. Uza oh! Uwezo Bwana kafunga, uwezo Bwana, uwezo Bwana kafunga, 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 uwezo Bwana kafunga. Baba, fungua yake Baba, fungua leo, fungua leo, njoo, fungua Bwana majeshi. Leta ni watu wako, ongoza na mtetezi, neema yako Baba simama, leo ikafunguliwa, leo ikafunguliwa, leo ikafunguliwa. Kwa uwezo wa jina la Yesu, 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 kwa uwezo wa jina la Yesu.
Niliona ndege kubwa mfano wa tai akipasua wamama wajawazito matumbo na akitoa watoto, kwa sababu walimtolea sadaka watoto wachanga wenye hawajatoka nje. Mungu anasema tusimame kanisa nzima kwa ajili ya kuombea wamama wajawazito. Tukataa hiyo mipango ya shetani iliyosimama.